Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alikiba tayari ameingia ndani ya Wasafi Media Team. Leo Diamond ameokoa maisha ya binti mdogo kutokea katika moja ya vyuo vya habari nchini Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza kabisa tunaipata Wasafi FM live kutokea Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Na kama haitoshi, Mtwara kwa mara ya kwanza, ungana na sisi uweze kupata habari mpya ambayo imetufikia hivi punde, ambayo na hakika lazima utaenjoy. Hakika wanasema yule mwenye moyo wa kutoa ndiye mara nyingi atapokea. Basi kwa mara ya kwanza kabisa naweza nikaiconfirm kwenye maisha na ulimwengu wa the CEO kutokea WCB, namzungumzia Simba, yaani Simba wa mbuga ya Tandale almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, mara baada ya kuweza kuyaokoa maisha ya binti mdogo mrembo kutoka katika chuo cha DSJ Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa kifupi tu ni kwamba siku ya leo Diamond amekuwa ni Mungu mtu kwenye maisha ya huyu binti mara baada ya kuweza kumfanya aishi maisha ya ndoto ambayo alikuwa nayo tokea miaka mingi zaidi iliyopita. But kama hiyo haitoshi, Diamond leo amekuwa ni timu mojawapo na watu ambao wamekuwa wakimuunga mkono Alikiba mara baada ya kumkaribisha kwenye moja kati ya festival ambayo atakuwa anaitengeneza kila inapoitwa leo. But taarifa ni nyingi kidogo, ngoja nikuinform kitu kimoja tu. Kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya hii TV, cha kufanya hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, then kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu. Hapo utakuwa unaungana na sisi kila inapoitwa leo. I mean, kwa kila update punde tu tutakapokuwa tumeiweka hewani. Majira saa 5 leo kulikuwa na tangazo kubwa zaidi ambalo limetikisa mitandao yote ya kijamii kuanzia Instagram, magrupu yote ya WhatsApp, bila kusahau mitandao mingine ambayo tumekuwa tukiitumia kuhusiana na uwepo wa Diamond Platnumz live kupitia Wasafi TV katika moja kati ya conference ambazo alikuwa ameziitisha. Moja kwa moja naomba nikupeleke katika binti huyu kwanza kutoka DSJ ambaye amesaidiwa. Mara baada ya hapo tune in ukasikie pia story ya Alikiba kusainiwa ndani ya Wasafi Media kuanzia katika tour ambazo atakuwa anazifanya, bila kusahau pia kuwashwa kwa Wasafi FM, bila kusahau pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo ninakuja kuinform very soon. Kana sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Binti kutoka DSJ anayejulikana kwa jina la Double J, of course ndio jina maarufu zaidi ambalo amekuwa akiitwa na marafiki. Lakini kwa kifupi, ngoja mimi nikusomee tu kile ambacho kimeandikwa na moja kati ya media kubwa zaidi na kinahusiana na huyu binti. Imesemekana na imeandikwa namna hii hapa. Msanii Diamond Platnumz mara baada ya kuangalia kipindi cha hashtag kwetu kinachorushwa na Wasafi TV, aliguswa sana na tukio lililoweza kumkuta dada yetu Janet Justin almaarufu kwa jina la Double J, ambaye anasoma katika chuo cha DSJ katika masuala ya kiuandishi zaidi wa habari nchini Tanzania. Na leo wakati anazindua moja kati ya Wasafi FM, yaani radio ambayo itatikisa zaidi Tanzania bara na visiwani, bila kusahau pia Wasafi Festival, amesema kuwa anahitaji huyu binti afike pale ili aweze kuzungumza naye live mbele za watu na kuona ni nini ambacho anaweza akamsaidia pia. Kutokana na hali ya dada yetu kiuchumi, hashtag Diamond Platnumz, bila kusahau uongozi wake kwa ujumla pia, wote wameadhimia kuhakikisha kuwa wanamlipia ada yote ya masomo. Namzungumzia Janet katika muhula wote ambao umebakia katika masomo yake katika hicho chuo cha DSJ. Na kama itoshi pia ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoa ajira ya maisha ambayo itakuwa ni sehemu ya maisha yake, yaani atakuwa ni moja kati ya timu ya WCB, yaani Wasafi Media, bila kusahau Wasafi TV na Wasafi FM kama mtangazaji na moja kati ya waandaaji wa vipindi ambaye atakuwa anafanya kazi katika hizo media zote za Wasafi TV. Kwa kifupi ni kwamba kuanzia siku ya leo Double J amekuwa na maisha ya ndoto, mbali na kuwa alikuwa na matatizo mengi zaidi kimaisha, yaani katika maisha yake yote.
Siku zote bwana, unaambiwa haujui ni nini ambacho Mungu amekiweka mbele yako, kwani matatizo yanaweza kawa ni sehemu ya solution ya kutoka kwako, na hii tumeiona leo kupitia maisha ya dada Janet pia. Kwa mara ya kwanza siku ya leo pia habari nyingine ya pili ni kwamba wameweza kuzindua rasmi shindano ama tamasha ambalo litakuwa linafanyika katika mikoa yote nchini Tanzania. Kama wanaweza ku extend pia wanaweza kafika hapo kwenu nchini Kenya, Uganda, bila kusahau nchi zote ambazo watakuwa wameamua wao kwenda. Na wameweza kutangaza mikoa mikubwa mitatu ambayo itakuwa inatumika kama sehemu ya mikoa ya kuanzia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Wasafi Festival inafanya kazi kwa mara ya kwanza kabisa. Kupitia Wasafi TV official channel ya Wasafi Media Group wameandika maneno yafuatayo. Tunatangaza mikoa mitatu kwanza, lakini tutaweza kuzunguka Tanzania nzima, na kwa siku ya leo tutapitia Mtwara, Iringa na Morogoro kama mikoa yetu ya kwanza kabisa katika kuhakikisha kuwa Wasafi Festival inaweza kufikia huko pote. Lakini kikubwa zaidi tunakuomba wewe uendelee kukaa karibu zaidi na Wasafi TV, bila kusahau kuisikiliza Wasafi FM, kwa sababu zitakuwa ni platform kwa ajili yako wewe, kwani hata ile hashtag tunayoitumia ya kuwa Wasafi ni yetu sote, tutahakikisha kuwa inafanya kazi kwa ajili yako pia. Naomba nikudokeze kitu kimoja tu ambacho huenda hujawahi kukisikia, na siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kukifanya kwa ajili ya wewe Mtanzania, mtu wa Kenya, Rwanda, Burundi, bila kusahau nchi zote ambazo mmekuwa ni wadau wetu. Iko namna hii hapa. Sisi kuanzia tutakapoanzisha hili tutafanya shindano la kusaka vipaji pia. Tutasaka vipaji na watu ambao pia wanaweza kufanya activation tofauti za kijamii. Hii itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tunaamua kurudisha fadhila zetu kwa jamii, na mashabiki zetu wote ambao mmekuwa mkitufuatilia tutakuwa tunawalipa kwa namna hiyo mpaka pale ambapo tutahakikisha kwa kile ambacho tumejaliwa basi kinakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia watu wote ambao wamekuwa ni sehemu ya maisha yetu siku zote za maisha ya Wasafi Media yote kwa ujumla. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu, ni kwamba Wasafi Media Group kupitia Wasafi TV wamerusha matangazo yao leo live mbashara kutokea katika studio zao mpya kabisa ambazo zinapatikana Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo pia yatakuwa ni makao makuu ya WCB Wasafi, yaani WCB Wasafi FM kuanzia hapo, like that way, au sio? Alikiba huyu hapa tena ndani ya Wasafi Media Group kuanzia siku ya leo, kama sehemu ya kuhakikisha kuwa hakuna ugomvi na media nyingine yoyote nchini mahali popote pale. Diamond, kama sehemu ya kuhakikisha kuwa hakuna tatizo katika maisha ya Diamond Platnumz na Wasafi Media, Alikiba amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kukaribishwa katika Wasafi Festival ambayo itakuwa inafanyika Tanzania nzima, na kwa mara ya kwanza amesema kuwa atatamani sana kuhakikisha kuwa anaona msanii kama Alikiba, moja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa nchini, basi anakuwa ni moja kati ya watu pia ambao watarudisha fadhila zake kwa watu ambao wamekuwa wakimshabikia kupitia pia Wasafi Festival. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ameahidi ya kuwa ni lazima vifanyike, amesema kwa lolote lile ambalo litatakiwa kama sehemu ya malipo, basi Wasafi Media Group nzima itakuwa tayari kuhakikisha kuwa inafanya malipo kwa ajili ya Alikiba, wakiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kuwa basi kile ambacho amepewa na Watanzania chote kinarudi kwenye maisha ya Watanzania kama sehemu ya fadhila, kwani atakuwa ni moja kati ya watu ambao atasaidia wengi sana kufanikisha ndoto zao kupitia hiyo tour. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wamemfuatilia Alikiba tokea kipindi ambacho alikuwa anatamba na nyimbo ya Cinderella mpaka alipokuja kutamba na nyimbo ya Mwana, bila kusahau nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kwenye masikio ya vyombo vingi vya habari ambayo yalikuwa yakivielekea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameapa wazi hakuna msanii ambaye ataachwa iwapo tu atakidhi vigezo na pia atakuwa anafuata utaratibu ambao utakuwa unawekwa na Wasafi Media Team. Naomba nikunotify kimoja ambacho Diamond Platnumz aling'ata sikio la meneja wake na akakumbushwa pia wakati anafanya hii exclusive interview, hii press conference ambayo alikuwa anaongea na Watanzania wote na watu wote ambao walikuwa wakijaribu kuifuatilia live kupitia Wasafi TV alizungumza maneno yafuatayo: nitahakikisha kwa moyo wangu wote ninafanya kila mmoja anaishi ndoto zake. Nitahakikisha kwa moyo wangu wote meneja unanisimamia na kunihakikishia kuwa hakuna kijana ambaye anaachwa nyuma kama ana ndoto na kama ana kipaji. Kuanzia siku ya leo, Wasafi FM tutaajiri wote walio na vipaji na ambao wamejaliwa pia kupata nafasi, kwani najua ni ngumu kuajiri kila mtu, lakini kwa wale ambao tutakuwa tumejaaliwa tutahakikisha kuwa tumewajoin na Wasafi FM na pia ajira inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Hicho ndo kitu ambacho kiliweza kuzungumzwa na Diamond Platnumz mara baada ya kuongea na the CEO mojawapo, I mean executive na manager wa Simba wa mbuga ya Tandale, namzungumzia Sallam SK almaarufu kwa jina la Mendes. Kwa mara ya kwanza leo pia ameweza kutangaza frequency ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya mtu yeyote yule kuweza kuipata Wasafi FM. Kama una redio yako ama simu, unaweza ukajaribu kutune in kwenye megahertz 88.9 ambayo inakuwa ni kwa wale ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam, sio mkoa tena. Namaanisha jiji lile ambalo limekataza masuala ya ushoga na mkuu wa mkoa wa jiji hilo la Dar es Salaam.
Nilikuwa nazungumza na uongozi, tukasema pia hata kaka yetu Dudu Baya muda mrefu watu hawajamuona kwenye show, kwenye stage. Sasa tukamwambia kwamba tutafurahi sana kuwepo kwenye Wasafi Festival. Unajua sio tu kaka yetu Dudu Baya, lakini kuna wasanii wengi tofauti tofauti ambao wana nafasi kubwa, lakini sometimes hawapewi nafasi kwenye matamasha kwa sababu tu pengine hajatoa nyimbo mwaka huu, lakini kuna watu wake ambao wanampenda. So hiyo wana organize Wasafi Festival, tazungumza Dudu Baya pia naye awepo katika tamasha, tutafurahi. Especially mimi kwa namuonaga kipindi kitu kabla sijatoka namuona anaimba, namshangaa. Leo hii kupanda naye kwenye stage moja kwangu mimi itakuwa ni faraja, nitakuwa nimetimiza moja ndoto zangu. Nitashukuru akiwepo. Wewe chafu. Nitafurahi sana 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 katika moja wa Wasafi Festival ikawa na mtu kama Alikiba pia, kwa sababu ni tamasha la nyumbani, ni matamasha yetu, na lengo kubwa la tamasha kuonesha watu wa nchi za nje kwamba mziki wa Tanzania ni mkubwa kwelikweli. Ndio tunataka kukifanya. Mtu hata akitoka Europe, akitoka Marekani, sio wa Nigeria, waone kama bwana wa Tanzania wanafanya show. So katika moja ya show hizo nikiwa na kaka yangu Ali, nitafurahi kweli kweli.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.